Na nakushukuru kwa kunikaribisha. Thank you for having me. Na mimi nilijua umefutwa kazi. Lakini kwa bahati nzuri here we are.
Kabisa tuko
Nimefarijika na nashukuru kunipa heshima ya kuwa mgeni mashuhuri wa kwanza kwenye kipindi hiki.
kabisa na inaleta maana.
Asante.
Wewe ni waziri wetu wa habari.
Sahihi, sahihi.
Sasa tukianza mazungumzo yetu, tuanze kwanza ni kupongeze kwa kushinda ubunge Muheza na kuaminiwa tena na Mheshimiwa Rais. Na juzi kwenye uapisho Mheshimiwa akasema, kwa sababu waziri wako amekuwa Mheshimiwa Makonda, akasema nyinyi vijana damu na kwenda kasi sana, sisikie mnafarakana. Ulipokea vipi kauli ile kutoka kwa Mheshimiwa Rais?
Maelekezo ya Mheshimiwa Rais huwa yanatoka mara nyingi, mengine ni tahadhari na mamlaka ina taarifa nyingi wakati mwingine kuliko wote sisi. Mheshimiwa Rais anazo sababu za kusema hivyo, lakini wakati mwingine unafikiri kwamba ameona tu huyu namjua alivyo, huyu namjua alivyo, na kwa jinsi damu zinavyochemka na ambitions ambazo wako nazo na uwezekano wa kugongana vichwa utakuwepo. Lakini yote ni yote ni katika namna nzuri kwamba tutakuwa na ambitions za kufanya mambo ambayo Mheshimiwa Rais ametukabidhi tumsaidie kuyatekeleza. Labda kila mtu atataka kuyatekeleza kwa namna yake. Nimepokea yale ni maelekezo, na mimi nafahamu, mimi ni naibu waziri kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Makonda ni waziri, ni bosi wangu, immediate boss yuko hapa. Kwa hivyo mimi najua mipaka yangu. Najua mipaka yangu na kiasi, wewe unafahamu, na najua pa kuishia, na bosi wangu ataendelea hapo. Sidhani kama Mheshimiwa Rais apate awe na amani tu, hakutakuwa na shida yoyote.
Sasa baada ya pale mlikana na Mheshimiwa Makonda mkasema tunasongaje mbele hapa bila, kwa sababu ni wizara kubwa.
Yes. Kubwa, portfolio kubwa, na tumekaa tumepata maelekezo yake ya awali ya namna anavyotaka vitu viende. Tulikuwa kwenye kikao cha kwanza kama unaona kwa makabidhiano kati ya Profesa Palamagamba Kabudi na Mheshimiwa Makonda, na pale maelekezo yalitoka, lakini kesho yake tukakaa tena na kesho kutwa yake tena, na baadaye yeye akaenda Morocco kwa ajili ya fainali za AFCON hizi na kukabidhiwa rasmi kwa sababu kijiti, kwa sababu tunaofuata kuandaa ni sisi Kenya na Uganda. Kwa hivyo mimi nimebaki naendesha vitu kutokana na maelekezo aliyoyatoa. Kwa hivyo mtazamo sio vitu vya nje sana ya jinsi ambavyo mimi nafikiria vitu vinataka kwenda, na sio nje sana ya namna ambavyo Paul Makonda huwa anafanya mambo yake. Kwa hivyo tuko kwenye vitu ambavyo sio nje ya tulivyotarajia, na naamini kazi itafanyika.
Paul Makonda ni mtu wa vishindo, wewe mwenyewe mtu wa vishindo. Kwa hiyo sasa wapi mnachora mipaka na mnakuwa mnawasiliana mnapotaka kuleta vishindo? Kwa hivyo
Na mimi sio mtu wa vishindo sana, Salim unajua. Mimi niko kila yani nataka tu kufanya mambo yangu yatokee yale niliyokabidhiwa, na it's not business as usual for me, ni katika kuhakikisha tu vitu vinakwenda, vinabadilika, vinakwenda na wakati huu tulionao.
vishindo vya kimya kimya.
Kwa hiyo ni namna tofauti za kufanya vitu, lakini zote zikiwa na lengo moja la kuhakikisha tunafanikisha yale ambayo tumekabidhiwa kuyafanya.
Sawa sawa, na mna kazi kubwa.
Yes, kazi ni kubwa hasa kwenye nyakati hizi ambazo kimsingi sisi ndo tunafuata kuandaa AFCON. Lakini kuna mambo mengi, mvunjiko mkubwa wa mmomonyoko mkubwa wa kimaadili, lakini hali kadhalika una mikwamo mingi kwenye masuala ya sanaa, mikwamo mingi kwa sababu michezo sio mpira wa miguu peke yake, una mahitaji makubwa kwenye masuala ya michezo. Na katika kipindi hiki ambacho sisi tunamuita Mheshimiwa Rais mwana michezo namba moja, kwa sababu unaona kabisa vision yake ni kuhakikisha tunapiga hatua kwenye sekta zote ambazo ametukabidhi sisi kama sisi, lakini na wengine pia ambao wamepewa wizara nyingine kuzisimamia.
Katika nafasi ambayo umepata ulianzia kwenye usanii, bado ni msanii, unaweza kutaja jambo gani ambalo Tangu umekuwa waziri wa wenye dhamana ya sanaa, ukajivunia kwamba wewe ni msanii na umeweza kulifanikisha na wasanii wamenufaika, kitu ambacho walikuwa wakilalamikia kwa muda mrefu?
Mambo kadhaa actually. Moja, tumefanya mabadiliko ya sheria. Serikali, Salim, inachofanya sio kuwapa hela wasanii, ni kutengeneza mazingira, upatikanaji, uwezekano wa mazingira yao ya kufanya kazi yawe rafiki, na kama kuna hela zipatikane katika namna rahisi. Na sisi tunashughulika na masuala ya kisera. Moja ya mambo ambayo tumeyaweza ni kubadilisha sheria. Kwenye malalamiko makubwa, japokuwa mimi nilivuka, nilikuwa nimeshasogea sana, malalamiko makubwa yalikuwa yanabaki bado kwenye haki za matumizi ya kazi za wasanii za sanaa, na tukaweza kubadilisha sheria katika kipindi hiki cha miaka 4.5 ya Rais Samia ya kwanza. Mara mbili sheria zimebadilika, sheria ya fedha na sheria ya hakimiliki, ili kuhakikisha mazingira yanaendelea kuwa rafiki, na mimi nilikuwa katikati ya jambo hilo. Moja ya mambo tuliyoyafanya ilikuwa kupitisha sheria iliyoruhusu kuanzishwa kwa CMOs, Collective Management Organizations, ambayo sasa inakwenda kuwapa haki wasanii mbalimbali, wabunifu, kwa sababu wanakuwa wasanii, wanakuwa waandishi wa vitabu, wanakuwa wachongaji, wachoraji na kadhalika, watu wa filamu na vitu vya namna hiyo, kwenda kukusanya mirabaha kutoka kwenye maeneo yanayoendeshwa kibiashara yanayotumia kazi za sanaa na kujigawia wenyewe, kazi ambayo ilikuwa inafanywa na Copyright Office, COSOTA hapa.
Mchoraji.
Kwa hiyo COSOTA imeondoka kwenye kufanya kazi hii, inabaki kuwa msimamizi, inaratibu zoezi zima, lakini wanaofanya kazi hii ni CMO za wasanii wa mziki, wasanii wa filamu wanakuwa naye kwao, na wabunifu wengine, wachoraji, waandishi wa vitabu na kadhalika. Hili lilikuwa la kwanza. Kwa hiyo tukaondosha ule urasimu ambao ulikuwa unaonekana na unalalamikiwa sana. Lakini la pili lilikuwa kuanzisha tozo ya hakimiliki. Tuna vifaa vingi ambavyo vinabeba kazi za sanaa kwa namna moja ama nyingine ambavyo haimnufaishi msanii moja kwa moja. Mathalan, simu. Mimi nikikuhamishia wimbo Salim hapa, let's say nimekuhamishia wimbo wa Harmonize, unatoka kwangu na wewe unaenda kuburudika, Harmonize anapata nini?
Hapati kitu.
Hapati kitu, lakini USB, CDs na kadhalika. Kwa hivyo tukaona namna pekee ya kulifanya hili na kwa kuiga mifano ya maeneo mengine ambapo walishafanikiwa, tukaanzisha kitu kinaitwa blank tap levy, ambavyo vifaa vyote ambavyo vinaweza kubeba kazi za sanaa vikairudufu na vikavibeba kuihamisha, vinatozwa kodi ya mara moja wakati vinavyoingizwa nchini, na fedha hizi zinakwenda kwa mgawanyo sawa sawa. Wasanii wanapata takriban 70% ya fedha hii kama nakumbuka sawa sawa, lakini kuna kodi ya serikali inachukuliwa pale, lakini Copyright Office inapata fedha na mfuko wa utamaduni na sanaa ambao nao kazi yake ni kukopesha wasanii na miradi ya sanaa, na wenyewe unapata takriban 10%. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza utaona tutakapogawa mirabaha hii, blank tap levy yenyewe imefanya tumekusanya takriban bilioni 1.5 katika kipindi cha mwaka mmoja tu ambayo imefanya kazi, namba ambayo kwenye historia ya sanaa ya nchi hii haijawahi kuwepo. Kwa hivyo mimi nayaona haya ni mafanikio makubwa, na yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ametaka yafanyike na sisi tukaingia kazini kuhakikisha vitu hivi vinatokea. Story ndefu, mimi binafsi nimekuwa nikipigania haki za wasanii. Unajua nilishakaa mahakamani miaka 8, miaka 7 na pambana na giants kama kampuni kubwa tu ili kuhakikisha kwamba haikuwa sana kuhusiana na kupata fidia ya kifedha, lakini ilikuwa ku set the precedent kwamba haki inaweza kupatikana na nchi hii ina vyombo vya kisheria ambavyo viko kwa ajili ya kuwapatia haki watu wa aina zote wakiwamo wasanii, hata kama wanashindana na giants ya makampuni kiasi gani. Na vitu vya namna hiyo vilifanyika vikapelekea mpaka sheria kubadilika, ambacho kwangu ni ushindi mkubwa. Pengine pesa niliyolipwa sitakuwa nayo, lakini Kwenye maandishi nilishabadilisha sheria ya bunge kabla sijawa mbunge ili kuhakikisha kwamba wasanii wanaenda kupata haki zao, ambayo nataka ibaki kwenye kumbukumbu sahihi.
Kama kijana, waziri, msanii, na tunafahamu takwimu za Afrika zinaonyesha bara la Afrika vijana ni 77%. Kwa hiyo Tanzania ina vijana wengi. Wanavyokutizama wanaona kijana mwenzetu ametoboa, wanahisi kwamba unaelewa matatizo yao.
Stori yangu Kikeke inafahamika. Stori yangu inafahamika, na ukitaka kujifunza kutoka kwenye hadithi yangu inaweza kukusaidia kweli kweli. Mimi nimefanya kila kitu. Kikeke, mimi nimesoma shule ambazo naenda shule bila viatu na hamna mtu ananishangaa kwa sababu watu wengi wanaenda shule bila viatu.
Muheza hiyo.
Yes. Nasoma Mdote shule ya msingi pale. Lakini nikaenda Tanga School. Sawa. Nimekuja hapa, nimesoma Unio, nimesoma Dateki, nimesoma IFM, nimeenda nimesoma Coventry. Kwa hiyo ukiangalia nimeanza huku kwenye shule ambayo haina viatu, naenda shule bila viatu mpaka nikaenda kusoma university, serious university in the United Kingdom. Ukiangalia kazi yangu ya sanaa nimeanza mwanzo kabisa. Wenye every now and then watu wananitumia picha zangu za namna nilivyokuwa wakati naimba mabinti. Wengine lakini kwa nia njema tu. Ukaangalia transformation mpaka imefika ni msanii wa aina gani, bado naenda shule, nikaingia kwenye siasa mpaka hapa nilipofika. Peke yake inaweza kukuonyesha kwamba kila mtu ana nafasi.
Anachosema safari yako iko, lakini sasa hivi mambo yako safi. Unaweza kuangalia chini na kuelewa.
Vizuri sana. Nitakwambia kitu kimoja. Hapa Dar kwa mfano, mi bado nakaa maskani pale ya ambayo nilikuwa nakaa muda wote ya madereva wa taxi pale Upanga. Naenda nakaa masaa kadhaa pale, tunapiga story, na ukifika pale kama hujui ni nani waliokuwa hapa, jinsi maneno ninayosemwa mimi pale huwezi kuamini kama watu wanajua huyu ni mtumishi wa ngazi gani serikalini. Lakini ni kwa sababu sitaki kuipoteza ile feel. Kule Muheza mi bado Kikeke naenda kwenye ndondo, nakaa kwenye vikao vya kahawa kila siku. Washafahamu, nafika naacha gari, natembea kwa mguu ili watu wote wanasimama wananisemesha barabarani. Lengo sio kwa sababu nimeshakuwa kiongozi, siwezi kuamua kwenda, siutaki uongozi, nataka kukaa huko maskani tena nicheze bao nifanye nini. Lakini lengo ni kutopoteza ile hisia ya namna ulipofika hapo. Sasa hivi niliamua kwamba mwaka huu nitasoma zaidi. Nasoma kitabu kimoja sasa hivi, kitabu changu cha kwanza nakaribia kukimaliza, cha mwaka huu, kinaitwa Ego is the Enemy.
Acha mwaka huu. Safi.
Na miongoni mwa maeneo matatu ambayo ego inawashambulia watu ni kwenye wakati wa kustruggle, wakati umeshinda, na wakati umefeli. Mahali kote huko ego inaweza kukufanya ukakwama. Lakini interesting part for me at least kwenye kitabu hiki ni jinsi ambavyo unatakiwa kupambana na ego wakati umefanikiwa.
Hiyo ndio inaharibu zaidi hiyo.
Sijui kama unanielewa. Yaani kuna mifano ya majenerali, kuna mifano ya maraisi, kuna mifano ya wafanyabiashara, ya wasanii ambao walikwama, makocha wa NFL kwa mfano ambao walikwama baada ya ego ku take over na mafanikio yakawaziba, wakaamini kwamba wamefanikiwa kwa ujanja wao na kwa uwezo wao binafsi, na ile njaa iliwafikisha pale ikawa imewatoka. Ndio hicho ambacho napambana nacho, njaa iliyonifikisha hapa isinitoke, haijawahi kunitoka. Kusema kweli, naelewa kila kitu.
Tutazungumzia AFCON, lakini kabla ya kwenda hapo nataka tuzungumzie, turudi kidogo kwenye wasanii wetu. Tunaona kuna taarifa tunaziona wasanii wamesaini mikataba ambayo pengine haiwapi haki za kutosha, na mara nyingine labda wakitaka kutoka sehemu moja kwenda nyingine wanajikuta wamebanwa na kazi zao haziwalipi kama wanavyo pengine wangetakiwa kulipwa.
Hili kama Wizara ya Sanaa mna uwezo wa kwenda kulidhibiti na au kutoa elimu na kuwaelimisha vijana wanaoingia mikataba kitu gani wafanye ili baadaye wasije wakajikuta kwenye hali ngumu?
Actually mimi binafsi nimetatua migogoro isiyo na idadi katika kipindi ambacho nimekuwa naibu waziri wa wizara hii. Na swala moja ambalo linajirudia kila wakati ni kutoheshimika kwa mikataba. Kuna triki zinafanywa. Watu wanaingia kwenye mikataba katika namna ambayo nyakati ambazo walikuwa wanahitaji labda waingie kwenye mkataba wapate kampunga fulani kaokoto. Lakini sasa inaenda mahali wanakuja wanagundua kwamba mkataba unawabana, hawapati ile faida walioifikiria, na zile fedha labda ambazo walizichukua kama advance wakati wa kusaini mkataba hazina ukubwa waliofikiria zinazo, na labda ile shida ya wakati ule kweli imekwisha, lakini shida nyingine zimeraise, na wanaamini kwamba kazi ya sanaa ingefanya wanufaike na wasiwemo katika mkwamo ambao walionao. Sasa kila wakati unajaribu kusema bwana, kabla ya kusaini mikataba tupitishe COSOTA, tunaona sheria wa serikali wako kwa ajili hiyo, tuwasiliane tuone namna ambavyo tunaweza kufanya. Lakini kila siku kuna mtu ameingia mkataba ambao bado unakuwa na mkwamo mbeleni. Sasa wafanyabiashara hasa wa kazi hizi za sanaa wengi wamesogea mbele zaidi, kwa hivyo wanajua masuala ya kisheria, wanajua mitego ambayo wanaweza kuiweka, na tumekuwa tukijaribu kwa ukali kuwatoa baadhi ya wasanii, kujaribu kupata mahali pa katikati pa kufikia kwamba pamoja na kwamba amesaini mkataba, lakini hili limetokea hivi, hili limetokea hivi, tunawezaje kufika mahali kila mtu akachukua njia yake kwa namna ambayo haimpi mtu yote hasara, na tumefanya kazi hiyo sana. Kwa hivyo mimi niombe, natumia hiyo fursa hii ya kipindi hiki kipya kuwaomba wasanii, moja, waielewe mikataba. Hakuna kazi kubwa kuchukua mkataba ambao unapewa kwa ajili ya ambao utaenda kumanage kazi yako ya sanaa kwa miaka kadhaa inayofuata na kuupitisha kwa mwanasheria. Gharama kidogo ambayo unaikwepa ya mwanasheria pengine ndio inaweza ikakuepusha na shida kubwa ambayo utakwenda kupambana nayo. Najua mimi watu ambao wamestruggle kutoka kwenye mikataba walionayo kwa miaka na imeshindikana. Ni kwa sababu tu ya kutopitia vipengele vya mikataba kabla hawajaingia, ama kwa sababu ya situation za kiuchumi ambazo walikuwa nazo wakati wanaingia kwenye mikataba walishindwa kuikataa. Kwa hivyo sisi tunaona sheria pale COSOTA. Kazi yao ni hii. Miongoni mwa kazi ambazo wanatakiwa kuzifanya ni kuwasaidia wasanii wetu kuingia kwenye mikataba ambayo haiendi kutweza utu wao, haiendi kuwabana kazi zao za sanaa zisiwanufaishe mbele na kadhalika. Lakini mimi binafsi hata mikataba ambayo mimi naletewa, bwana, watu wako kwenye hali ngumu na wanataka kuingia kwenye mikataba, niko tayari mimi kulipa mwanasheria mimi ili ipitiwe. Sio kazi kubwa na sio gharama kubwa kusema kweli. Alhamdulillah, hiyo naweza kuafford angalau. Lakini niwaombe wasanii wote wanaotaka kuingia kwenye mikataba waelewe kitu ambacho wanakwenda kukiingia, na kama kuna kutokuelewa kwa namna moja ama nyingine, tuwasiliane, tusaidiane. Serikali iko kwa ajili ya kuwasaidia kuhakikisha kwamba kazi zao za sanaa zina manufaa kwao na familia zao hali kadhalika.
Sasa tuzungumzie AFCON sasa. Muda unatupa mkono. Tuko tayari kiasi gani? Maanake ni mwaka umesalia.
Ni mwaka umesalia na tuko tayari. Mheshimiwa Waziri Paul Makonda amesema jana ya kwamba maandalizi ya moja kwa moja ya AFCON yanakwenda kuanza Januari 19. Sijui kama umeelewa uzito wa kauli hii kwamba AFCON ya mwaka huu inakamilika Januari 18, Januari 19 sisi tunaanza maandalizi ya moja kwa moja.
Jumatatu hii sasa.
Kuna mambo mawili Kikeke. Moja, si tuna AFCON kama waandaaji tukishirikiana na Kenya na Uganda. Lakini mbili, tuna AFCON kama washiriki. Sasa hivi sio washiriki, washindani wa AFCON. Kiwango cha timu yetu, ajisemee Profesa Kitila Mkumbo, kwa sasa tunayo timu ya taifa. Kiwango cha timu yetu kinatufanya tupate hamu na tuwe na tamaa ya kwamba timu yetu inaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kujiandaa kwenye maeneo yote mawili. Ujenzi wa miundombinu ya michezo Unakwenda vizuri. Uwanja wa Arusha ambao ndo mpya kati ya vyote umefikia 71% mpaka asubuhi hii, na ni kazi nzuri sana.
Okay.
Mkipata muda piteni pale mkague muone. Tutakuwa na miongoni mwa viwanja bora kabisa katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, na utakamilika mpaka mwezi wa 5 nafikiri tutakuwa tumekamilisha kabisa kwa ajili ya ukaguzi June mwaka huu, kwa ajili ya CAF wanakuja kuangalia kwamba miundombinu ya AFCON iko tayari. Lakini na viwanja vya mazoezi hali kadhalika. Tutakuwa tunafanya kazi sasa ya kuandaa timu yetu, lakini AFCON pia sio viwanja peke yake, ni mazingira mengi mengine ikiwemo hospitality, maeneo ya mahoteli ya kufikia, vyakula, burudani. Ni festival season na ni lazima tuwe tayari kwa jambo hili. Nafikiri Mheshimiwa Waziri atakaporudi tutawapa mpango jinsi ramani yetu ya namna ya kuiendea AFCON hii ya 2027 inavyokuwa, lakini niwahakikishie tutakuwa na wakati mzuri sana kuliko wakati wote kwenye michezo nchi hii.
Unadhani tumechelewa kidogo kuanza kupiga kelele inapokuja kwenye haya masuala mengine ya mfano utalii, kuja kutembelea na nini? Maanake sijaona kelele kubwa sana zikifanywa na serikali, pengine wizara yako ikishirikiana na wizara ya utalii kuanza kuhamasisha watu kutembelea hata kabla michuano haijaanza.
Hatujachelewa. Hatujachelewa moja kwa sababu kungekuwa na gap kati ya labda miaka mitatu mingapi hivi kati ya AFCON na AFCON, ungesema kwa bwana, mbona mwaka wa pili umechelewa, AFCON imebaki mwaka mmoja. Lakini gap kati ya AFCON na AFCON inayofuata ni just mwaka mmoja tu Kikeke. Ni lazima tumalizane na hii. Kuna vitu vingi kama unafahamu inabidi vipite through CAF, tukubaliane. Lakini mambo ambayo sisi kama nchi tunaweza kuyafanya, kwa mfano tuna miradi ya mkakati ambayo AFCON ikitoka inabidi iwe imetuachia, ikiwemo miundombinu ya michezo, lakini mahoteli. Sisi sio la kwangu la kulisema, lakini miongoni mwa matatizo ambayo tunayo kama nchi ni kwamba tuna idadi kubwa ya watalii wanaotaka kutembelea nchi yetu kuliko uwezo wetu wa kuaccommodate ambao tunao. Nafikiri unafahamu hili jambo, sio jambo la siri. Sasa moja ya mambo ambayo tunakwenda kuitumia AFCON kujaribu kupunguza ama kuliondoa tatizo ni hii ya hospitality services. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba idadi ya vyumba vya kwa ajili ya kuaccommodate watalii vitaongezeka na kelele yake utaiona. Lakini pia tuna timu kadhaa zikiwamo timu za watendaji wa serikali, timu za mawaziri, timu za zile kamati za kitaifa kwa ajili ya maandalizi ya AFCON. Zote zinakwenda kufanya jambo hili. Tunakwenda kutatua matatizo ya kuhakikisha watu wote wanaokuja kwenye AFCON wanapo mahali pa kukaa, lakini AFCON itakapoondoka uwezo wetu wa kuaccommodate wageni watalii wetu huo umeongezeka. Hali kadhalika tunakwenda kutatua tatizo la miundombinu ya michezo, japo sio kwa 100%, lakini nikuhakikishie mpaka AFCON inaondoka wa miundombinu yetu ya michezo itakuwa imeongezeka kwenye nchi hii kiasi kwamba Mheshimiwa Rais ameturuhusu tuunde taasisi ambayo inakwenda kufanya shughuli ya usimamizi wa miundombinu ya michezo peke yake, inaitwa SIMA, Sports Infrastructure Management Agency, ambayo imeshapitishwa na iko katika hatua za mwisho za kuanzishwa, na kazi yake hasa itakuwa ni usimamizi wa miundombinu ya michezo kwenye nchi hii. Kwa hiyo miradi ya kimkakati ya AFCON mimi ni kuhakikishie kwamba itakwenda kugusa maeneo mengi ambayo sisi kama nchi tulikuwa tunataka kuyagusa, na sasa tumepata fursa ya kufanya hivyo kwa kutumia michezo.
Tuna nchi tatu ni wenyeji. Kuna Kenya na Uganda na sisi. Tunafanya nini kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja kwetu zaidi kuliko hizo nchi nyingine?
Exactly, ndo kazi ya kamati hizi ambazo nilikuwa nakwambia. Moja ni vivutio vya utalii. Tunataka experience ya AFCON Tanzania isiwe tu kwamba unakwenda kuangalia mpira, kuwe na mambo mengi mengine ambayo yanakuja kama package. Ukienda kuangalia mpira Arusha, unaweza kwenda Kilimanjaro, unaweza kwenda Ngorongoro na vitu vya namna hiyo vya kadhalika, na hiki na hiki kinaweza kupatikana. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunayaandaa kwa pamoja ili tuyalete kama package, na kisiri na I hope sitasikika na wenzetu huko, tuwabiti wenzetu kwenye namna ambavyo sisi tutaibeba hii AFCON, na isiwe tu swala la mpira, iwe ni fursa bora ya kutangaza nchi yetu na itunufaishe hasa kwenye sekta ya utalii wowote ule, utalii wa ule watu wanaenda mbugani, lakini utalii wa kimichezo pia wakati AFCON itakapoondoka. Kwa hiyo wewe usio na wasiwasi, Mambo makubwa yanakuja na nikuhakikishie tutakuwa na wakati mzuri kuliko nchi zote tunazoandaa nazo AFCON.
Tutakapokuwa wenyeji, kwa mtazamo wako tunafika umbali gani?
Unataka niwe kwa mawili, unataka niwe modest, niwe hopeful au niwe modest?
Kwa kumkariri fanya zote.
Wanasema I'll be realistic. Mimi binafsi kama mpenzi wa mpira nataka angalau tufike robo finali. Kitu chochote kitakachokuja baada ya hapo itakuwa plus, lakini nataka angalau tufike robo finali ili wakati tunakwenda AFCON hii ya Morocco keke, mimi malengo yalikuwa haya rohoni kwangu na niliweza kuyahamisha kwa wenzangu. Moja, hii ilikuwa AFCON yetu ya 4 tunashiriki. Mwaka 80, mwaka 2019, 21 na 24 na mwaka huu. Sasa mara zote ambazo tumeshiriki AFCON katika mara tatu kabla ya hizi tulikuwa hatujawahi kushinda mechi hata moja. Kwa hiyo ile ilikuwa la kwanza, angalau tushinde mechi moja. Lakini mara zote tulizoshiriki, mara tatu zilizotangulia, tulikuwa hatujawahi kuvuka hatua hii ya awali. Kwa hiyo malengo yalikuwa mawili. Lakini kubwa kati ya haya, hata wewe mwenyewe ukipima, ni hili la kuvuka kutoka hatua ya awali na kwenda angalau ya mtoano, na likafanikiwa. La kushinda japo mechi moja tukalibabadua babadua likashindikana. Lakini si neno, angalau tukiwa na malengo mawili na moja kubwa likatimia, manake tumesogea, tumepiga hatua. Sasa niite kichaa, lakini mimi moja ya malengo makubwa nilionayo kwenye mpira wa nchi hii ni tucheze kombe la dunia 2030.
Okay.
Sasa niite kichaa vyovyote unavyotaka, kuna mpango mahususi wa kwenda huko na tunao na tunakwenda kuufanyia kazi.
Unavyozungumza maana yake kuna mpango mahususi kabisa, kwa sababu tunajua
Nikuhakikishie hili haliko nje ya uwezo. Mwaka jana kwa mfano tulibakisha mechi tatu hapa ambazo tulikuwa kwenye kundi na Morocco. Kwa bahati mbaya sisi wale CAF wanatuonea sana na wa Morocco kila wakati.
Lakini tukubaliane Mwana FA kwamba kwa mfano Morocco walipoenda kucheza nusu finali Qatar kombe la dunia, haikuwa kazi ya miaka 4 au 5.
Ilikuwa kazi ya muda mrefu, asante. Kwa hivyo mwaka jana sisi tulikuwa kwenye group na Morocco ambao mshindi wa kwanza wa kila group ana qualify moja kwa moja kwenye kombe la dunia kwa sababu nafasi zilikuwa 9 nafikiri. Alafu hawa washindi wa pili wanao uwezekano wa kwenda kucheza playoff. Mimi nilikuwa nataka playoff. Lakini hapa mwisho mambo yakavurugika vurugika, tukafanya vibaya kwenye mechi kadhaa za mwisho. Lakini ilikuwa sio lazima, kati ya mimi na wewe nakwambia, ilikuwa sio lazima hata tukacheza kombe la dunia. Tukienda kucheza playoff ya kombe la dunia peke yake ilikuwa inanitosha kama success story. Lakini ikashindikana. Sasa unaweza kuona haikuwa mbali, kama tungeshinda mechi zetu tatu zile, manake tungeweza kwenda playoff. Kikeke, hili jambo haliko nje ya upeo wa mkono wetu kulishika, lipo. Tunatakiwa kuweka mpango, tunatakiwa kukomaa nao kwamba tunakwenda nao mpaka mwisho. Tuandae timu yetu, tubadilishe mindset zetu, tuone kwamba tunataka kufanya hili jambo na sisi kama Watanzania linawezekana. Hivyo ndo mimi ninavyoliona.
Morocco ya mwaka huu tunaita kama ni mafanikio kwa sababu tumeingia kwenye ngazi.
Na naomba niseme kitu kingine. Na Morocco mpango wao ni wa muda mrefu sana. Hizo academies ambazo Morocco wanazo sio mchezo, ni nyingi na sio mchezo, miundombinu ya michezo. Yaani wakiambiwa kwa mfano hii 2026 nyinyi hamtakiwi kuandaeni nyinyi kombe la dunia, wanaweza, unajua. Shafahamu, wamefanya muda mrefu. Morocco wana ofisi za shirikisho la mpira wa miguu la Morocco kwenye nchi 6 za Ulaya, na ni full office zinafanya kazi kwa ajili ya kujua wachezaji wenye asili ya Morocco na wanawapa nafasi kwa kuchezea timu yao.
Yes.
Utakuta pale kuna watu hawajazaliwa Morocco, hata kile Kiarabu cha Morocco kinawapa shida.
Yeah.
Ushafahamu? Sasa huo ni uwekezaji mkubwa na wa muda mrefu. Lakini guess what? Wewe una feel uwekezaji wetu ulivyo mdogo na uwekezaji wa Morocco ulivyo. Ile mechi ilikuwa inaonyesha, inaakisi hiyo.
Hapo ndo nataka nije kwa sababu Morocco walianza uwekezaji kutaka kucheza kombe la dunia mwaka 2019 wafike mbali kuanzia mwaka 1986. Sisi utakubaliana na mimi tumepenya kuingia kwenye ngazi ya mtoano kwa point 2. Nafikiri ndo tumevunja rekodi, timu ya kwanza kuingia kwenye kabisa.
The lowest. Sahihi.
Hiyo hatuwezi kusema ni maandalizi.
Sio.
Tulipenya kibahati.
Sio. Sahihi.
Hatuwezi kuishi kwa bahati.
Sahihi. Ndio ninachokwambia kwamba hatuwezi kuishi kwa bahati. Hali ya mchezo uwanjani ina mambo mengi. Sisi nikikwambia Kikeke, ule uwekezaji ambao Morocco wameufanya, tukipiga hesabu na tuwaambie Watanzania kwamba tunataka kufanya uwekezaji kama huo ndio ili tufike kwenye kiwango kile, kila mtu atakata tamaa na mpira. Lakini tuna improvise yale ambayo tunaweza kuyafanya na tukakomaa na hao ambao wamewekeza kwa miaka yote hiyo tunafanya. Mpira sasa hivi ni investment kubwa kusema ukweli. Ukiambiwa hela ambazo zinakwenda kwa ajili ya maandalizi ya mpira ni jambo lingine kabisa, na kwa nchi kama zetu ambazo zina vitu vingi vya kufanya ni uongo kusema tutaweza kuwekeza hivyo. Sasa najua hoja yako ni kwamba unataka tuchukue maandalizi ya namna ile tuyafanye. Sisi hatutaweza, lakini tunazo njia nyingine nyingi za kuimprovise na kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu ambayo inaweza kucompete, sio kwa kiwango cha Morocco of course, sio kwa kiwango cha Egypt. Umeenda mpaka Egypt umeona miundombinu yao ya michezo na jinsi wanavyojiandaa, lakini kwa namna zetu tunaweza kufikisha timu ambapo tunafika.
Yeah. 2019. Lakini tuna mifumo gani ya
Na hata ukiona unaona kwa mfano Morocco, wao hawakuwa wanapiga hesabu za kwenda playoff. Mimi napiga hesabu za kwenda playoff kwa sababu najua hali yetu ilivyo na tunaweza kupambana tukafika mahali kwamba tuka improvise na timu yetu ikasogea, Watanzania wakaendelea kuburudika.
vipaji tunavitoa wapi sasa hivi?
Unajua academy zipo eh? Mpaka jana wakati napitia taarifa ya Baraza la Michezo la Taifa kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kwenye kamati ya Bunge, tuna academies 111 kwenye nchi hii.
Okay.
Na hii ni baada ya kuzichuja zile ambazo tuliona hazifanyi kwa kiwango ambacho tunakitegemea, zilikuwa 172. Sasa huku kote kunalelewa vipaji kama ambavyo nimetangulia kusema, academy zilizoko Tanzania sio academy zilizoko Morocco, na utakuta timu nyingi za Ulaya ambako hasa mpira wa miguu ndo umeshika kweli kweli, zina academies kwenye nchi nyingi ambazo hizi ambazo zimeendelea. Na academies japokuwa zinaendeshwa na wahusika kwenye nchi hasa, kwa mfano kama tuseme Egypt zinaendeshwa na Egyptians, lakini zinatakiwa kuakisi viwango vya timu husika ambayo jina lake linatumika kwa ajili ya academy hiyo. Kwa hivyo vitu vya namna hii sisi bado hatujavifikia. Hatujawa na, kuna academies za club chache hapa, lakini hatujawa na uwezo wa kusema kwamba tuna academies za 40 za kiwango cha Juventus, ya kiwango cha PSG na kadhalika. Tunakwenda huko. Tuna mpango pia wa kuvutia uwekezaji kwenye kuhakikisha kwamba na incentives zitakuja kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na academy za viwango hivyo. Lakini kuna kama tunatafuta wachezaji wa timu kadhaa, timu ya under 9 labda under 11, under 13 na hizi academy zilizoko unavipata hivi vipaji bila wasiwasi wowote. Nafikiri taabu ni ile kuhamisha sasa, kutunza hivi vipaji vilivyoko hapa na uwezo wao wakiwa wadogo, kwa sababu watu wanatumia skills zao, kuwafundisha na kuwapanga mpaka wasipotee mahali popote hapa katikati, na ndio tunapowapoteza wengi. Timu zetu za watoto zinafanya vizuri sana, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana na kuwatia moyo wazazi ambao wamekuwa wakiweka fedha zao za mifukoni kwa ajili ya kuwalipia watoto wao kwenye academies mbalimbali ili kuhakikisha wanatumia vipaji vyao walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Niwaambie serikali inao mpango na tunakwenda. Kwa mfano sasa hivi tunajenga chuo cha michezo, Center of Sports for Sports Excellence kule Malya Mwanza, ambapo na yenyewe itakuwa na facility zote ambazo academy inatakiwa kuwa nayo, lakini ni ya kwanza kwa serikali yetu. Tungetegemea sekta binafsi iwekeze zaidi kwenye academies na sisi tuhakikishe tunawarahisishia mazingira ili vipaji hivi tuweze kuvilea kwa pamoja, serikali tukishirikiana Na sekta binafsi. So yeah, swali lako ni vile vile hatuna uwezo wa kuweka fedha ambazo wenzetu wameweka, lakini tuna improvise, tunahakikisha tunatumia mazingira tulionayo na uwezo mkono wetu unapoweza kufika kuhakikisha tuna lea na kukuza vipaji vyetu.
Nashukuru sana bwana, muda unatupa mkono. Kuna single yoyote inatoka? Album?
Kwa kadri hali itakavyowezekana.
EP?
Tutaona. Kujibu kisiasa kabisa.
Kabisa. Nashukuru sana bwana kwa ujio wako.
Asante sana.
Shukrani sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.